Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo tuko hapa na habari ambayo imetufikia siku ya jana jioni kuhusiana na hali ya mwanadada ambaye ni mwigizaji wa filamu za Bongo Movie. Huyu hapa si mwingine bali ni Wastara. Sasa Wastara bwana, inasemekana kwamba yuko katika hali ya matatizo, anapitia wakati mgumu, ana maradhi na maradhi ambayo yanayomsumbua ni kwamba anadai kwamba alikula chakula chenye sumu na kimemletea maradhi makubwa sana kwa upande wake. Ni kwamba walimwahi, lakini kwa bahati mbaya imempa side effect ambazo mpaka sasa hivi bado anakabiliana nazo, ikiwemo kuzimia, huwaga anazimia hata siku 3 mfululizo, lakini pia akasema kwamba amevimba tumbo na ngozi kubanduka. Sasa ni jambo ambalo kiukweli limeibua mjadala mzito sana huko mitandaoni, ikiwa watu wengi sana wakiwa wanambeza na kudai kwamba Wastara amekuwa akifanya hivyo mara kwa mara kuomba misaada, na ni kitu ambacho kimefanya watu wasimuamini. Lakini kwa upande wake Wastara akaja akathibitisha kwamba kweli anapitia wakati mgumu, na hata hali yake ukiangalia tu physically inaonekana kwamba imedhoofika. Na watu wengine huko kwenye comment wakawa wanasema kwamba sasa inakuwaje kila siku anahojiwa analia yuko nyumbani kwake wakati anaumwa, ilitakiwa aende hospitalini ili watu wajue kwamba ni nini ambacho kinamsumbua exactly. So habari ambazo zimetufikia jana jioni ni kwamba Wastara tayari ameshafikishwa hospitalini na kuna video imesambaa mtandaoni ikiwa inamuonyesha akiwa anatetemeka. Naona hali yake imezidi kuwa mbaya na ni moja kati ya vitu ambavyo vimeshtua watu wengi sana. Yeah, so Wastara alikuwa akizungumza vitu ambavyo kwa haraka haraka huwezi ukavisikia, lakini page mbalimbali ambazo zimeripoti kuhusiana na hali ya Wastara sasa hivi akiwa yuko wodini wameandika kwamba Wastara amepelekwa hospitalini tayari kwa ajili ya kuanza matibabu baada ya mwenyekiti wa taasisi ya Mama Ongea na Mwanao Steve Nyerere kutoa taarifa kuwa Wastara amepatiwa matibabu na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mungu amsimamie dada yetu apone. Kwa hiyo Steve Nyerere amesimamia hilo zoezi. Kwa hiyo moja kwa moja sasa hivi Wastara yupo hospitalini kwa ajili ya kupata matibabu zaidi. Page nyingine hii hapa amekuja ameandika the same kwamba Steve Nyerere ametoa taarifa kwamba Wastara anapatiwa huduma ya matibabu tayari yuko hospitalini na mtu ambaye anasimamia mchakato mzima wa matibabu ya Wastara si mwingine bali ni Mheshimiwa Rais mwenyewe. So Steve Nyerere kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti video ambayo akiwa anaelezea. Kwa mfano hapa ameandika kwamba mstaafu pole sana Wastara, lakini niombe upeleke akili yako kwenye matibabu sasa, na niombe pia watu wa media tumpumzishe sasa. Tumshukuru sana, tunamshukuru sana na ninamshukuru sana Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa upendo wake na Wizara ya Afya na kadhalika. Lakini pia katika video nyingine ambayo ameiposti Steve Nyerere ameelezea akidai kwamba ukubwa dawa, ukubwa jalala, utapona, Mungu akutangulie. Ameandika hivyo Steve Nyerere.
Wastara anaumwa, na kwanza kabisa tuseme awali lazima na yeye akumbuke tulibebana katika kipindi kile cha mara ya kwanza na
Umeona, so Steve Nyerere ameelezea situation nzima ya Wastara kwamba anaumwa na ameeleza pia kuhusiana na jitihada ambazo sasa hivi zinachukuliwa kwa ajili tu ya kuhakikisha kwamba hali yake ya afya inakaa sawa. So ngoja nikusomee pia comment ambazo zimejitokeza kutoka kwa wadau mbalimbali. Kwa mfano hapa kuna mtu hapa anaitwa Ruta amesema kwamba bwana, siwezi sema lolote maana sijui anachopitia. Kwa mtu mwingine amekuja hapa amecomment ameandika kwamba bwana, mbona lile tumbo lililovimba halipo tena? Huyu ameuliza. Kwa sababu bwana, Mungu ni mwema atamsaidia. Kwa sababu kwamba bwana, mgonjwa anataka pesa hataki matibabu. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa sababu bwana, augue pole maana hata rais pia anamtibu kwa kodi zetu. Kuna mtu ameandika hivyo. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, unazungumziaje issue hii ya Wastara, lakini pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.